Hapa kwenye club licensing hapa unaona timu nyingi of course zimejitahidi. Unaona tuna timu za vijana, tuna timu za wanawake na nini, timu chache sana ambazo hazina timu za wanawake. Lakini kwenye maeneo mengine timu za vijana, timu nyingi zina timu za vijana.
Sahihi, sahihi.
Hapa kwenye viwanja ndo kuna shida kwenye club licensing.
Yeah.
Kwa maana utakuwa na kiwanja cha mazoezi na kiwanja cha mechi.
Cha mechi, yes.
Lakini pengine kuipa team room ya kuhama uwanja kutoka uwanja mmoja kwenda uwanja mwingine, hata kama haimiliki hiyo klabu wa uwanja, haoni kama pengine imechangia kwa namna moja ama nyingine kusababisha tukose zile sifa, kwa sababu timu inakuwa haiji commit kutengeneza uwanja ambao wanautumia, kwa sababu wanajua ukiharibika au bodi ya ligi wakifungia nitahama nitaenda uwanja mwingine.
Ya, kwanza ni kweli unachokizungumza ni kitu ambacho tunapaswa kukifikiria wote. Kwa sasa hivi tunaumiza sana vichwa kuona namna gani hilo swala la viwanja linakuwa si ugonjwa tena. Na juzi wakati waziri mkuu anahutubia kwenye event moja pale ya broadcaster wetu wa ligi kuu Benjamin Mkapa.
Pale Benjamin Mkapa, eh?
Alizungumza kwa uwazi kabisa. Na namba 3 akisema shikilieni hapo hapo.
Ni agizo hilo.
Ni agizo. Si ndio? Akisema shikilieni hapo hapo ni agizo. Na ni kitu ambacho sisi tulimuonesha kwamba tumekishikilia ubora wa viwanja. Kwamba bana hakuna timu yoyote itacheza michezo yake ya nyumbani kwenye uwanja ambao hauna sifa, hauna vigezo. Si ndio?
Yeah.
Na yeye akatusapoti kwa kutuambia shikilieni hapo hapo. Kwa hiyo ile ni nguvu ya kipekee imeongezeka kwenye jambo letu sisi ambao ni kucheza kwenye viwanja bora. Sasa ulichokizungumza ni kwamba kwanza klabu zinawajibika kwa mujibu wa taratibu kutueleza sisi watatumia uwanja gani kwa michezo ya nyumbani.
Yeah.
Hilo ni jukumu lao. Na wakishatueleza ule uwanja unakwenda kutazama, unakwenda kukaguliwa unafaa kwa matumizi. Swala la kuhama kwamba uwanja wako umekosa sifa unafungwa. Anayepoteza zaidi pale ni klabu.
Kweli.
Kwa hakika kabisa. Ambaye anapoteza kwa kiwango kikubwa ni klabu. Sisi tukikwambia hama, tunataka uhamie kwenye uwanja ambao wenye sifa.
Uko kwenye standard, yeah.
Kwa hiyo sisi hatupotezi chochote.
Yeah.
Utaondoka pale, utakwenda Morogoro, utatoka Morogoro, utakwenda Dodoma, utakwenda wapi, lakini kote utakokwenda ni kwenye viwanja ambavyo sisi tunaamini vina sifa.
Yeah.
Wewe sasa ambaye mtaji wako mkubwa ni mashabiki. Kitendo cha kuhama leo, mashabiki wako walikuwa hapa, unawakimbia, unaenda kucheza sehemu nyingine. Kwa hiyo mwathirika mkubwa anakuwa ni klabu.
Sasa.
So sisi kwa lengo la kuzisaidia klabu, sisi wadau wote tunatakiwa watu wahakikishe kwamba tunazikumbusha hizi klabu.
Yeah.
Uzuri ni kwamba hizi mechi zinaonyeshwa, tunaziona.
Yeah.
Kwa hiyo unapoona huu uwanja huu unakoelekea ni kubaya, tuwapige tu kwenye vipindi vyetu vya michezo, tusiwaonee huruma.
Yeah.
Tuwaambie bana, huo uwanja wako huu unakwenda kutuchafulia ligi yetu.
Sio.
Kwa hiyo kabla hata bodi ya ligi hawajaufungia uwanja, si ndio? Sisi wengine wote ambao tuna interest na hiyo ligi.
Wadau.
Leo ligi inapokuwa bora inazungumzwa zaidi.
Yeah.
Wewe unapoizungumza maana yake unatengeneza idadi ya watu, idadi kubwa zaidi ya watu inakufuatilia. Wewe unakuwa maarufu.
Yeah.
Unakuwa mtu mkubwa. Ukishajua unafuatiliwa na watu wengi, hata unapoandaa content zako unajua sitakiwi kuandaa content kizembezembe hapa. Nafuatiliwa na watu wengi kutoka ndani na nje ya nchi. Kwa sababu ya umaarufu wa ligi. Inafuatiliwa na watu kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo utakuwa ubora wako na wewe unafanyaje? Unaongezeka.
Unaongezeka.
Means ubora wa ligi unapoongezeka, hata sisi tunaofanya kazi za habari na sisi tunasogea. Kwa hiyo kama kuna timu moja inafanya vitendo ambavyo vinashusha ubora wa ligi, maana yake inatushusha na sisi.
Yeah.
Tutakubali? Hatutakubali. So tutamwambia mapema kwamba bana, huu uwanja wako huu unaonekana kabisa una mashaka. Inawezekana bodi ya ligi hawajaona, ila sisi hapa wachambuzi, sisi hapa reporters tumeona huu uwanja una changamoto huu.
TV3, TV3, game on.